Walio tuition, ukiona mtihani wa midterm umefanya vibaya, usikufanye ujute ukashindwa kufanya vizuri kwa mtihani wa terminal na annual. Manake sahau makosa ili kutengeneza kilicho bora cha baadaye. Huo ni msingi wa pili wa kujitambua. Tafuta kujua changamoto na kuzitatua. Hapo sitoeleza sana kwa sababu nimeshasema. Tafuta kujua changamoto zako na kuzitafutia utatuzi, kuzifanyia suluhisho ili zisije zikakwamisha tena. Hiyo ni misingi ya kujua kwamba wewe sasa umeanza kujitambua. Tunafanya makosa wengi sana, mwanadamu hajakamilika. Kila mwanadamu ana makosa kwa namna yake, lakini unatakiwa ujue, sikiliza wanafunzi, ujue yale makosa chanzo ni nini, ili lile kosa lisijirudie. Kuna wanafunzi mmekuwa mkikimbizwa na walimu mwandike notes darasani, anakwambia mimi notes ninazo huko nilikotokea, lakini ukimuuliza hizo notes ulizonazo ulizisoma mwaka jana au mwaka juzi zikakuangusha, je, unaamini kwa awamu hii hizo hizo zitakuvusha? Jibu ni hapana au ndio, sijajua, lakini mimi naamini jibu ni hapana. Yawezekana mwalimu anachokiandika unaona kina uhusiano na kile ulichokiandika mwaka jana au mwaka juzi, lakini bado haitoshi, lakini bado haitoshi. Unapokuwa unaandika hizo nukuu, kuna kitu kinaingia kwenye mind yako, kuna kitu kinaingia kwenye ubongo wako ambacho kinaweza kukurahisishia wakati unajisomea hizo nukuu. Kwa hiyo tafuta kujua changamoto zako na kuzitatua. Kipindi maalum, weka wakati maalum wa kujitathmini. Kwa mfano, wenyewe wanafunzi, unaweza ukasema mimi nitakuwa najitathmini mwenyewe kila baada ya miezi 2 au 3. Unajiwekea malengo kwamba okay, mwezi huu na mwezi unaokuja ninakomaa na somo la Kiswahili au na historia. Unakomaa, unakomaa, unakomaa. Baada ya miezi 2 uliojiwekea kuisha, unamtafuta mwenzako au unaenda kwa mwalimu, nitungie pepa gumu la history nipe, ili upime kwamba ulichokuwa unakifanya kwa miezi 2 kimefanikiwa au hakijafanikiwa. Mimi napenda physics na chemistry. Unajipanga kwamba huu mwezi mzima mimi nakomaa na physics na chemistry. Sijasema mfanye vile. Maana yake hapo wewe tafuta namna ya kujitathmini, kujifanyia evaluation mwenyewe. Weka kipindi kwamba kila baada ya miezi 3 nitakuwa najipima na hii. Kila baada ya miezi 2 nitakuwa najipima kwa hii. Kila baada ya mwezi muda fulani najipima. Ukishagundua kwamba malengo yako kujipima yamefanikiwa, yamefikiwa kiwango, wewe tayari unaji